Afisa ushirika wa mkoa, tunafanya vizuri kwenye baadhi za shirika, ushirika wa miwa, tunataka tuupeleke kwenye ushirika mwingine. Na ndugu zangu, pale kwenye ushirika ndio tunaweza kupata pembejeo na mikopo na kadhalika. Mkulima mmoja mmoja hatuna maendeleo. Kwa hiyo haya maendeleo yote yanahusiana na cooperatives na mifumo ya ushirika, na lazima tuielekeze na tunaitengeneza mifumo yake iwe successful. Kule kwenye pamba na mkonge tumeanzisha registration ya mashamba na wakulima ili tujue mkulima huyu ana shamba la kiasi gani, anapewa mkopo wa kiasi gani kupitia ushirika wa namna gani, na mafanikio yake ni makubwa sana. Kuna watu watapita wanafanya ubishi kwa sababu wanaacha kunufaika kama huo mfumo upo, na hili tumeliona. Narejea tena kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani mbaya. Nakupeni mazao manne. Stakabadhi ghalani, ufuta ulikuwa shilingi 1800, 2000, umefika mpaka 3800, 4000 ndani ya mkoa wa Morogoro. Kokoa ilikuwa 1800, 2000, kakao imeuzwa juzi, amenipigia bangu juzi juzi kama wiki moja. Bangu ananiambia tumeuza kokoa kwako 8800 from 2000. Karafuu huko milimani watu wamechukua 18,000 kwa kilo, milioni 18 kwa tani. Sasa kuna watu, viongozi wenzangu, mifumo kule imekamata mazao ya watu ambao haikupita kwenye stakabadhi ghalani. Wametoka kule wameshindwana, wamekuja kwa mkuu wa mkoa. Alafu kiongozi mwenzako anakupigia simu, bana, hilo jambo langu, nina tani 100 za ufuta zimekwama huko kwako, naomba unisaidie. Na kusaidiaje mimi kuwatia hasara wakulima wangu wakati mimi nipo kwa ajili yao? Aliyenileta amenileta kwa ajili yao. Wewe unaniambia mimi nikusaidie kuwatia hasara wakulima wangu? Please. Jibu langu, rudisha kwenye stakabadhi ghalani, kapige kule. Na hapo ndio sijaukamata mzigo. Anza peleka kwa stakabadhi ghalani, upigwe kule, alafu utanani. Kipigwa kwenye stakabadhi ghalani tunakosa. Mimi nitakuwa sipati ile faida. Wewe hupate kwa wakulima wangu, at least itaonekana hata kwenye halmashauri mapato, at least nitajenga madarasa matatu.